Anatoka. Mnamjua huyu? Mimi nataka kusikia vikelekele kwa sababu tumekuja kufanya kazi mzuri. Vijana hoye! Hii kazi ambayo tumekuja kwa sababu tunataka mfaulu. Kuna watu ambayo wanaamini kwamba msiende juu mpaki chini. Shetani afanye namna gani? Kuna watu wanaamini kwamba tukikuja Narok kusaidia bodaboda kuwakemea, kuambia vijana Narok wakifaulu, taifa imeweza kufaulu. Sio kuendesha gari, si ni kweli? Iko mambo mengi anafanya. Afya yake ni ya Mungu peke yake, na wakati tunapata, mimi nataka kutoa mwito kwamba nyinyi ambaye mnaendesha muweze kuendesha bodaboda mkijua kwamba mnaweza kuinuka leo ama kesho. Leo tutawachangia ili nyinyi muende mbele. Na mimi nataka niseme maneno machache. Kwanza ni afya yenu. Mkiendesha haya pikipiki zenu, jua kwamba lazima mvae na hata customers wenu. Mnapeleka customers, usikubali kushika simu na unaongea na unakimbia. Usikubali singara ambaye haifai. Usikunywe pombe ili na nyinyi muwe watu. Kuna watu wameendesha pikipiki na kisha wakaenda mbele wakawa watu ambayo wanategemea na jamii. Nyinyi ni watu ambaye mnafunza watoto wenu, mnajenga jamii. Kwa hivyo mbele. Kwa hivyo yule anakashifu watu ya bodaboda, sisi leo tunawaambia boda, hii gari kubwa kubwa na bodaboda ni sawa. Msidanganywe, si nyinyi mnakunywa mafuta kwa petrol station. Petrol station ni sawa na bodaboda. Ile gavana amefanya na viongozi wa hapa. Pesa mkipata muweke mali sawa sawa. Najua wengi wenu hapa mnaendesha bodaboda ambazo sio zenu. Tunataka leo tukichanga muanze kufikiria kujinunulia bodaboda ili na nyinyi muwe matajiri ya bodaboda. Changa ama tusichange? Unajua bodaboda ndio haikubali ukabila. Mimi naomba watu ya Vuvuzela, nataka muwe wangwana kwa sababu haya maneno tutazungumzia ni sawa. Bodaboda peke yake ndio hawakubali ukabila Kenya. Bodaboda anabeba Mkalenjin, Mkikuyu, Masai, Mjaluo bila kuuliza unatoka wapi. Kazi yake ni kukaa tu nyuma. Ile kitu tunauliza nyinyi watu ya bodaboda, msishikange. Mimi nasikia saa ile ameambia shika vizuri utaanguka. Hiyo peke yake ndio tunasema msifanye, si ndio? Otherwise kazi ingine ya bodaboda mimi nawatia moyo, nyinyi mtakuwa matajiri kesho. Ni sawa si sawa? Na mimi nimewacha kwa sababu nilisema vijana wakifaulu pia mimi nimefaulu. Hiyo ni sawa? Wale wanahubiri ukabila kutokea asubuhi mpaka jioni, nataka kusikia hapa Narok. Nyinyi mnakubaliana na ukabila? Ati dini iwe ni ukabila, tabia ni ukabila, kukula ukabila. Kwani ukiwa na pikipiki yako na wewe ni Mkalenjin na ukose customer barabarani na ni Mjaluo, si utapeleka yule yuko? Kwa hivyo nyinyi mnakataa ukabila. Mimi na kama hapa ukabila ni nyinyi mnaunga gavana wenu wa Narok aendelee asiendelee? Huyu mnaunga huyu women rep mnamuunga. Mnaunga hawa. Mimi nataka kusikia sauti Narok oye! Tuendelee tusiendelee? Leo mimi nimekuja hapa kwa mwaliko ya gavana na viongozi wa hapa na bodaboda. Na mimi nimewaletea wana Tuendelee ama tusiendelee? Na mimi nauliza mama Bareyo, mama wa hapa mbunge aniletee pesa yake, mimi nilete yangu, mimi niite Kitilai mbunge wa kutoka hapa South aje aongee. Wapi makofi ya mbunge ya kutoka Kitilai? Msonge karibu na sisi, tunataka hii sauti isikike. Nyinyi mmechamuka hivi, hapo ni sawa. Vijana oye! Hamutaki ukabila, mtaweka sheria